Waliniteka, nimebakwa, wakanifunga kamba mikono, miguu na mdomoni, ndo wakaanza kunifanyia hilo tukio. Walivyonifanyia, wamemaliza wakakaa hapo ndani. Kafika asubuhi, asubuhi wakaondoka zao. Walivyoondoka wakaniacha mimi ndani hivyo walivyonifunga.
Tukio kama hili aliyofanyiwa binti yangu ni la kikatili na ni la kinyama. Watu wanamfunga kamba miguu na mikono, kweli ni kitendo cha kinyama. Roho inaniuma, natamani sijui hawa watu sijui wafanyiwe nini.
Ilikuwa Jumapili, wakati naenda dukani, nimeshatoka dukani narudi hivi, nilienda kununua kitu changu cha kilikuwa kimeisha. Ndo wakati narudi hivi ndo wakaniteka hapo hivi, kwa nakaribia kufika nyumbani. Walivyoniteka hapo hivi, walikuwa wameniziba mdomo, wakaniweka kwenye toyo. Walivyonipakia kwenye toyo, wakanipitisha njia ya gizani. Walivyonipitisha njia ya gizani, wakanipeleka mpaka hapo kwenye hilo nyumba lao. Kwa hivyo hapo Maua, walinipeleka mpaka hapo Maua kwenye hicho chumba, ndo tukafika hapo hivi. Tulivyofika wakanifunga kamba mikono, miguu na mdomoni, ndo wakaanza kunifanyia hilo tukio. Walivyonifanyia, wamemaliza wakakaa hapo ndani. Kafika asubuhi, asubuhi wakaondoka zao. Walivyoondoka wakaniacha mimi ndani hivyo walivyonifunga. Wakarudi ile mida jioni jioni ile saa moja moja. Walivyorudi walikuwa wanavuta bangi, wakafungua mlango. Walivyofungua mlango wakatoka nje kwenda kuvuta bangi. Mimi walikuwa wameshanifungua, nikajikongoja we mpaka kwa dada yangu nikafika, ndo nikaanza kumuelezea dada yangu. Dada yangu alivyosikia akampigia baba simu. Alivyompigia baba simu, baba akaja. Alivyokuja akanipeleka kituoni ambapo kwa ameenda kutoa taarifa Mbauda. Walivyonipeleka hapo Mbauda, wakapewa ile nani ile KMPC, wakampeleka hospitali. Hospitali kunipima wakasema ni kweli, ambao vipimo vingine vilikuwa tukaenda kupima kesho asubuhi. Tulivyopima kesho asubuhi ndio ikasemekana kweli nimebakwa. Tulivyotoka hapo hivi, yule askari hapo Mbauda akasema unajua, akasema mimi waliniteka, namjua tu mmoja ambaye nimemkariri. Wakaenda maskari, mimi na babangu alikuwepo. Tukaenda, tulivyoenda tukamkamata huyo mmoja. Walikuwa wamekaa vijana sita. Kwenye hao vijana sita nikampointi mmoja. Nilivyompointi huyo mmoja, maskari ndo akashuka, walipokaa walipojificha, walipokaa hivi, babangu akatuma akaambia hivi, nenda kamsemeshe ili asikimbie. Alivyomwona babangu akakimbia, akafika kule mbele akakutana na maskari. Maskari ndo walipomkamata wakampeleka kituoni hapo Mbauda. Walivyompeleka hapo hivi, nikarudishwa nyumbani. Nilivyorudishwa nyumbani nikakaa kidogo, nikaambiwa njoo huku hivi kuna mwingine amekamatwa. Nilivyoenda nikaambia sio huyu, mimi nimemshika mmoja. Yeye akamtaja mwenzake. Alivyomtaja mwenzake ndo mwenzake akakamatwa usiku, wakashushwa huko chini kituo cha Murieti. Waliposhuka kituo cha Murieti, mimi kesho yake nikaenda nikahojiwa, nikaambia kilichotokea, ndo mpaka sasa hivi wanafanyia kazi.
Kwa mara ya kwanza kabisa, ule usiku walipokuteka ilikuwa ni saa ngapi?
Ilikuwa ni saa 2 usiku.
Saa 2 usiku. Walikuwa wako wangapi?
Watatu.
Ilikuwa kuwaje wakakuachia?
Walikuwa wenyewe wanaenda kuvuta bangi.
Mkono ulitoroka?
Ndio.
Je, kwa siku zote hizo alikuwa anakupa chakula au alikuwa anakaa hivyo hivyo?
Walikuwa wananipa chakula.
Sasa hivi wewe unaendeleaje? Najua ulisema unatumia dozi.
Bora ndio bora na sasa hivi kuliko ile mwanzoni. Mwanzoni nilikuwa sijui kufanya kitu, nikikaa hapa nimekaa, kuamka yenyewe tabu, kwenda chooni tabu, yani kwa ni shida sana. Bora na sasa hivi wazazi wangu walivyonizingatia na dawa, namshukuru Mungu.
Kwa jina mimi naitwa Salim Mashaka Bela, ni mkazi wa Mbauda, naishi maeneo ya Sumbetini. Kwa kweli mimi naongea hiki kitu kimeniuma na kinasikitisha sana, kwa sababu tukio kama hili aliyofanywa binti yangu ni la kikatili na ni la kinyama. Watu wanamfunga kamba miguu na mikono. Kweli ni kitendo cha kinyama. Roho inaniuma, natamani sijui hawa watu sijui wafanyiwe nini. Ila nashukuru serikali yangu ya Mama Samia kwa kunipa ushirikiano kwa kamata watuhumiwa wangu, ingawa kwa bahati nzuri au mbaya nimebahatika kukamata, wamekamatwa wawili na mpaka sasa hivi mmoja ndio hatujui alipo, ile tumeshabahatika kukamata wawili. Nashukuru sana serikali yangu. Pia namwachia ujumbe Mama Samia. Mama Samia, kama unanisikia, mimi Salim Mashaka, binti yangu amefanyiwa ukatili mbaya, haufai hata kuelezea, na watu hawa wapo wamekamatwa wawili, na kuomba swala hili ulifanyie mkazo na uliangalie kama roho yako, kwa sababu ili ukatili huu usiendelee, nitakia serikali yetu yani ifanye watu kama wanafanya matukio kama haya, nitakiwa wachukuliwe sheria kali. Yani wachukuliwe sheria so sheria za kilele mama, wachukuliwe sheria kali ambapo mtu mwingine akiona hatasubutu kufanya tendo kama hili. Kwa hiyo mimi kweli kimeniuma na nasikitika sana kwa binti yangu. Hiki kitu ni kibaya sana, ila Mama Samia, kama unanisikia au kama utanisikia, kwa binti yangu kitendo alichofanyiwa ni cha kinyama sana. Naomba kama mwananchi wa Tanzania ulifanyie kazi, hata kama hautakuja, tuma hata viongozi wako ambao wanaweza kuwatuma wakaja, au wakasimamia au wakatunga sheria ya watu kama hawa wanaofanya matukio kama haya, watungie sheria yao kwamba mtu akifanya acha miaka 30 si wanafungwa wanatoka. Watu wanatakiwa wafungwe hata maisha, au wapewe hata sheria zingine kama zipo, watungiwe sheria zao zingine watu kama hawa wanafanya ukatili kama huu. Mimi nateseka kufanya kazi ngumu kumsomesha binti yangu ile future maisha yake ya baadaye ibadilike, atafanya kazi gani katika serikali yetu. Lakini leo hii watu wananiharibia binti. Wameniharibia binti yangu mpaka sasa hivi hapa alipo. Na mimi nilikuwa malengo yangu ni kumsomesha, sasa hivi yuko form 2. Kweli anaweza kaendelea na shule kwa mambo kama haya? Mimi kwa kweli kitendo hichi kinaniuma. Silaumu serikali yangu, ile watu ndo wabaya. Binadamu sisi ndo wabaya. Kwa hiyo mimi nasema tu serikali yangu isimame kwa haya matukio kama haya. So kwangu hata haya mengine yanayotokea kwa watu wengine. Watu watungiwe sheria.
Kwa muda wote huo mlifanya jitihada gani kumtafuta?
Kwa siku ya kwanza mimi nilikuwa kwenye mihangaiko yangu huko, nimerudi hapa kwenye saa 2 kama na nusu. Nikakuta mke wangu anamtafuta binti yetu.
Nikamuuliza kwani ameenda wapi? Akasema ameenda kuchukua rangi ya viatu dukani, lakini mpaka sasa hivi wala sio kawaida yake. Basi nikaamua kuungana na hilo swala kuanza kumtafuta binti. Tuzunguka mpaka saa 6 ya usiku bila mafanikio. Tukaamua kwenda kwa mwenyekiti kwenda kuripoti tukio hili. Kwa bahati nzuri tulimkuta mwenyekiti yuko kwenye doria. Tukampigia simu, tukampa maelekezo na pia naye akaendelea na doria kumtafuta binti kama huko anapozungukia kwenye doria zake. Amezunguka mpaka ile saa 11 hatukupata simu kama binti yangu amepatikana. Mimi nilichofanya kwenda kuripoti kituo cha polisi, na baada ya kufika kituo cha polisi nilitoa taarifa za kupotelewa na binti. Basi nikapewa masaa 24. Maana ndo nikaenda kuripoti hiyo saa 2 sasa. Hiyo Jumapili alipotea saa 2 mpaka kesho Jumatatu saa 2. Ndipo niliporudi kituoni sasa kwenda kuripoti. Tunaenda kuripoti ile saa 2 sasa, ile sasa serikali ifanye yani wafanye sasa utaratibu wao kama serikali kufuatilia ile swala sasa. Ndipo tunarudi nyumbani tunapigiwa simu na mpangaji ambao huko mdogo wangu anapokaa, kama binti yenu yuko hapa jamani, hali yake sio nzuri, inabidi njoeni huku, amekuja kwangu. Ndo tukaenda sasa kwa dada yake sasa kwenda kumwangalia kweli kwa hali niliyomkuta binti yangu haifanani. Yaani haifanani, yani mimi mwenyewe nilishikwa na hasira nikabaki na yani nalia kwa ndani. Basi nikachukua maamuzi pale, nikamchukua binti yangu nikaita bajaji, tukampeleka kituo cha polisi. Kufika kituo cha polisi wakatupokea, wakatupa P3, tukaenda hospitalini. Kufika hospitalini kule ni mida kama ya saa 3 sasa ya usiku sasa. Tulienda Levalosi na tukawakuta manesi wako pale, wakanipokea manesi. Pia nawashukuru na wao kwa jitihada zao za kunipokea mtoto wangu kwa hali aliyokuwa nayo na kumfanyia vipimo na kumpa ushauri mzuri kwa tukio lilomkuta. Wakapambana naye kweli hapo kama masaa 3 hivi wakihangaika naye. Ndio baadaye kwenye saa 7 wakaturuhusu tuende nyumbani. Ila kuna vipimo ambavyo vilibaki vya kupima afya na kupima ujauzito. Kwa hiyo ndo tukarudi kesho asubuhi, wakamalizia vile vipimo, tukaingia kwenye shauri na saa pale pale hospitalini, kapewa shauri na saa jinsi ya kuishi na tatizo ni kubwa, wakamuelezea. Kwa hiyo tuliingia sehemu tofauti tofauti pale hospitalini kwa maabara wapi, yani mambo tumeingia sehemu nyingi mpaka baadaye binti kuruhusiwa sasa kuja nyumbani, ndipo tukarudi kituo cha polisi. Lakini nawashukuru manesi sana wale walionipokea, hao kuninyanyapaa kwa hali aliyokuwa nayo binti yangu. Hawakumnyanyapaa, walihangaika naye sana.
Katika vipimo, pengine labda vipimo vilikuwaje baada ya vipimo kufanyika?
Vipimo vilifanyika vizuri na waliniita mimi mwenyewe kama mzazi na kunishauri nisiwe na panic, nisipaniki kitu kwanza. Bali nipo ushauri kwanza nisipaniki. Kitendo kilichofanyika ni kibaya sana. Walinipa ushauri kwamba kuwa mvumilivu ndio maisha yetu ya kibinadamu haya. Ile walinisihi sana kwamba kwa sababu ni binti yangu na tatizo kitendo kilichofanyiwa na jinsi walivyokuwa wanamfanyia usafi, mimi kiliniuma. Wao pia kiliwauma. Wale manesi pia kiliwauma sana, walisikitika sana. Na baadaye wakaniita, kaambia bana, kuwa naye tu taratibu, mpeni ushauri kidogo, msimtenge kwa hali aliyokuwa nayo. Wala msimkemee, wala msimgombeze kwa jambo lolote lile. Inabidi muwe kama rafiki kwa ukatili aliofanyiwa. Kwa hiyo mimi yani manesi na yani nawapa pongezi sana. Swala la hospitalini mimi nawapa pongezi sana, wamenisaidia sana.